Ganya uongo. Nataka niulize Mungu, hao watu ambao wako wanakufa anawapeleka wapi? Hao watu ambao wako wanakufa dunia mzima. Mpaka sasa hivi tuna majonzi makubwa sana. Sasa ili Mungu analionaje? Na anataka nitendeni bo, twashukuru sana upendo walo eta banduko chetu basungusungu, bana betu ababembe na bana betu abalonde. Mungu amwelele sana, Mungu amwelele sana upendo mwalo eta. Shukurani twataka tushukuru mwalo onyesha akikatalaki mtu kifo. Ni motaki tena ni bwelelo. Ekyo eman tubenyuba chao tu. Hata na sisi ndani ya kambi tuko na msononeko sana mtu kujifanya vile. Lakini yote ni mapenzi ya shetani, sio mapenzi ya Mungu ile. Mimi nimesema
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ambao vipi mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, niite J4G nikiwa mjengoni. Mchaka mchaka siku ya leo bana, nakuja kuongea na Baba Pesa, mtu pesa, nakuja kuongea naye kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na matukio ya hapa nyumbani. Na mbaya zaidi leo tunakuja kuzungumzia tukio ambalo limetokea hapa, haijawahi kutokea, ni kwa mara ya kwanza kwa gwarida kubwa ambayo ilifanyika na makamanda wa sungusungu na kumzika ndugu yao kwa heshima kubwa sana. Na nikaona sio vema, bora tuje tudadisi na Baba Pesa tuweze kujua mawazo yake na hali kama na ile haliwahi kuiona wapi siku za nyuma. Habari yako?
salama baba, salama.
Tuambie wewe, kama wewe unaweza kutuambiaje kuhusiana na ile gwarida ambayo ulikuwa ukifanya masungusungu?
Sema tu kuhusu hawa ndugu zetu masungusungu pamoja na Wakongo na ndugu zetu Warundi, Mungu awasaidie sana kwa kumzika kamanda aliyokufa kwa ajali mbaya ambayo imetupa majonzi kambi mzima. Mungu aweze kuwasaidia na kuwabariki wa ndugu zetu masungusungu wote, wawe wa ndugu zetu Warundi, wa ndugu zetu Wakongomani. Mungu awasaidie sana.
Labda upande wa bodaboda unaweza kuambia nini waweze kuiga pale kwenye msiba ule, kwa sababu bodaboda ni wengi, lakini wanakuwa hawana ustaarabu mzuri wakati wa kushindikiza ndugu yao. Lakini sungusungu ni wachache sana, lakini walifanya kitu kikubwa na wakamzika kwa heshima kubwa kama mwanajeshi vile. Unaweza kuambia nini wa bodaboda na wenyewe?
Wabodaboda nitaweza waambia waendelee kuwa na heshima wakati watu wanapokuwa kwenye majanga ya msiba. Hawatakiwi kuwa wanazuazua na pikipiki kama vile wavuta bangi. Mimi nitaweza sema tu mabodaboda nao waendelee kuiga sehemu ya matukio ama sehemu ya msiba, sio sehemu labda wanatonea kwa sababu tuko hapa kambini, lakini kwetu Kongo ama mabodaboda wanapigwa fimbo sana. Kwa hiyo waachane na hizo tabia zao za kujiona sana, unapita tu kama vile umeshakuja unakunywa bangi. Tunataka tuingie mwaka mpya, na kama tunataka tuingie mwaka mpya na wasi sana mabodaboda waache bangi zao na watulie. Wao wanachukua kwanza kitu cha heshima. Yaani ama bodaboda na wezi wanatusumbua sana humu ndani ya kambi. Labda tungekuwa tuko Kongo hizo tabia tungekuwa tunaziona hivi. Nashindwa kuelewa kama ni hali za kambi, sijui.
Inatakiwa waige masungusungu kwa sababu masungusungu hali ambayo walionyesha kwa ndugu yao ilikuwa ni hali nzuri sana. Wewe kama wewe wale wasungusungu, na ushawahi kushuhudia tukio kama na lile kweli hapa kambini?
Mimi sijawahi kushuhudia vile hata siku moja, kuona wandugu zetu masungusungu walivyoonesha hekima. Walionyesha hekima ambayo kilifurahisha. Kwanza walinyeshewa na mvua. Ningiliomba tu Mungu mwenyewe atawalipa, kwa sababu hakuna upendo ambao nilioona ule ambao wandugu zetu wasungusungu, kuanzia wandugu zetu Warundi na wandugu zetu Wakongomani, walionyesha upendo mzuri sana, tena upendo mkubwa sana ndani ya kambi. Ndio kile tunaweza taka kusema waendelee kuwa na moyo huu, kwa sababu tuendelee kuwa wazuri ndani ya kambi.
Hivi mabodaboda wanafikiria wapi kufanya kitu kama na kile, au inakuwa ni zile bangi na pombe ambao wanakuwa wanatumia wanasababisha mpaka wasifanye kitu kikubwa kama na kile?
Mabodaboda nitaweza sema ni pombe na mabangi ndio yenyewe kunafanya vile, lakini sio bodaboda wote. Wengine wanajiheshimia kabisa na wengine wanajistiri vizuri sana. Siwezi sema mabodaboda kama wako milioni 2, kama wako milioni 1, kama wako 500, kama wako ngapi. Nitaweza sema katika wamoja wa nani mabodaboda ni wavuta bangi sana.
Utaona anapita kasi, haujui hiyo kasi ni ya nini, kama ni ya bangi, kama ni ya nini, nashindwa hata kuelewa. Kumbe kitu cha maana watulie, tuingie mwaka mpya. Watu hawakwake wanasifia kwa sababu wewe ukiona macho ya watu ndio unataka ujivimbishe wewe wote, utakufa zero tu. Utakufa zero na tutaenda kukuzika pale. Kwa hiyo kifo akikatalaki mtu kifo. Ni motaki tena ni bwelelo. Ekyo eman tu benyu banani benyu ba boda boda mumuitaneta na mifyato mo paka binu nikyo ni mu uchi mwele mo mukyo esolela ole bantu ko cyane wato Kongo tumuna tabibi wato Kongo nataka nikalule bembe tumuna tata chicho tabia umungu bembe Tumuna tata chicho tabia wanduku chetu maboda boda, lakini tabashiba boda boda boss iba suchibemo mwele bange bae bangene na anataka nitende ni bo.
Ni Mungu.
Twashukuru sana upendo walo eta banduko chetu basungusungu bana betu ababembe na bana betu abalonde. Mungu amwelele sana, Mungu amwelele sana upendo mwalo eta. Shukurani twataka tushukuru mwalo onyesha upendo wangeni chi nduko chene heshima ya mwisho. Kwanza mwaya mwalo elwa nambula. Asante amanga sana obakina mama basungusungu, obakina baba basungusungu. Tumeshukuru sana wa ndugu zetu Warundi kwa mama na wababa. Mimi sina ubaguzi. Mungu aweze kuwabariki kwa kile mlichokifanya kwenda kumzika ndugu yetu Kamanda Sungusungu kijiji cha OE. Ule sisi ni mwipwa yetu na sisi tunayo majonzi sana makubwa. Asante na Mungu aweze kusaidia hata kijiji chao, maana hata kijiji kimebaki na usononeko sana mkubwa. Na sio kijiji chao tu, hata na sisi ndani ya kambi tuko na msononeko sana, mtu kujifanya vile. Lakini yote ni mapenzi ya shetani, sio mapenzi ya Mungu ile. Mimi nimesema ni mapenzi ya shetani, kwa sababu shetani anakuwaka na vya kwake. Asante sana Mungu, tumwachie Mungu.
Hapo tungemwachia Mungu kwa sababu Mungu ndiye anajua. Wewe huwezi ukajua.
Lakini nataka niulize mimi,
Hivyo unajua? Wewe unajua kilichotokea?
Mimi sijajua sana, lakini vyote tumwachie Mungu.
Tumwachie Mungu, Mungu ndiye muweza.
Lakini mimi nataka nimuulize Mungu swali.
Unataka?
Nataka nimuulize Mungu swali.
Unataka?
Nataka nimuulize Mungu swali mimi, nataka niulize Mungu swali.
Haya, uliza.
Na ili lisikike dunia mzima. Nataka niulize Mungu swali hivi. Kwa nini alituumba sisi tuje tukajaze dunia? Sasa ni hasira gani ambayo ishaki mpaka leo tu tunaendelea kufa mpaka miaka ya zamani kabla Yesu hajazaliwa? Ili Mungu analionaje? Na huyo Yesu mpaka aenda akawe huku mbinguni anatuandalia makao gani mpaka sisi tuendelee tunamsubiri Yesu eti anaenda kutuandalia makao mbinguni? Kwa hiyo hili ilikuwa jambo la Mungu aweze kutuonyesha vizuri sisi wa binadamu tupate kuelewa kwa nini tuko tunaendelea kufa sana mpaka na watoto wachanga ambao wana hatia. Kwa hiyo Yesu vile alivyokuja kusema ya kwamba acheni watoto wadogo maana ufalme wa mbinguni ni wao. Yesu kumbe alikuja kutufarse bongo. Kumbe Yesu alikuja kutudanganya uongo. Nataka niulize Mungu, hao watu ambao wako wanakufa anawapeleka wapi? Hao watu ambao wako wanakufa dunia mzima mpaka sasa hivi tuna majonzi makubwa sana. Sasa ili Mungu analionaje?
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.